Asante sana. Kwanza mimi naitwa Hassan Hamis Juma, ni mjumbe wa kamati ya kitaifa ya JEF, kwa maana ya kizazi chenye usawa. Tulipokamilisha kutengeneza ile programu ya utekelezaji wa kizazi chenye usawa, miongoni mwa mambo ambayo tumeyapa kipaumbele ni hili swala la haki za uchumi kwa wanawake. Na watawezaje kuzipata hizi haki za uchumi? Ni kupitia majukwaa. Kwa hivyo kila mkoa tukasema uanzishe jukwaa la kiuchumi, jukwaa la wanawake la kiuchumi. Sasa leo tunafuatilia utekelezaji wa haya, na katika kufuatilia tumepata mafanikio na tumepata changamoto. Sasa hizi changamoto ndio tunazozitaka haswa. Changamoto hizi baadaye tuzifanyie kazi na tuweze kumshauri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kuweza kukabiliana na hizi changamoto. Sasa hapa tumeweza kuzipata, ambapo miongoni mwa changamoto hizo ni kwamba wanafanya biashara vizuri, lakini wanahitaji kupata maeneo, na mratibu ametuelezea kwamba kwa upande wa wilaya ya Ilala na ni kule Gongo la Mboto kutaanzishwa hayo maeneo ili waweze kukaa pamoja, na halafu vile vile ya kuweza upatikanaji wa rasilimali kama mikopo. Sasa haya sisi kama ni wajumbe wa kamati ya ushauri tutaweza kuyaweka pamoja na baadaye tutayadadavua, na baadaye tutaandikia ripoti nzuri kuona kwamba yale tuliyokusudia katika ile program yanafanyika kwa mafanikio.
Kwa majina naitwa Tatu Sefu, ni mjasiriamali wa mafuta ya nazi ambayo asilia kabisa, hayana kemikali, unaweza ukapaka na kupikia na yanatumika kwa watu wote, watoto na wakubwa. Mimi ningependa kuomba kwa Mheshimiwa Rais, changamoto ambazo tunazipitia wajasiriamali, ningetamani, maana huku chini kuna wajasiriamali wazuri sana, wanatengeneza vitu vizuri sana, kuwe na maeneo ambayo watafanya uzalishaji na watu wa TBS waje kuwatembelea pale sehemu ambayo watafanya uzalishaji. Na haya maeneo ningetamani watu wa serikali ndio wayatengeneze ili wajasiriamali waende pale wakafanye uzalishaji. Mwisho wa siku watu wa TBS na viwango vingine waje wakawakagua pale.